Ndugu zangu, familia ya Mungu, mwanadamu wakati mwingine anakuwa na kiburi au anafikiri ana akili sana kiasi kwamba na mtazamo wake, lakini mawazo ya Mungu na mawazo ya mwanadamu ni tofauti. Tutasikia Sauli, yeye alikuwa ameagizwa na Mungu kufuata maagizo yake, lakini yeye hakufanya hivyo, anafuata ya kwake. Japo kibinadamu unaweza kuona kwamba labda alifanya vizuri, kwa sababu ilikuwa ni kuangamiza Waamaleki. Na Samueli anamwambia Sauli alichofanya sio kizuri. Sauli anaanza kutoa sadaka, dhabihu na kadhalika, lakini haisaidii. Mwenyezi Mungu amkubali tena Sauli. Katika somo la Injili tutasikia wanafunzi wa Yohane na Mafarisayo wanafunga, na hao wanafunzi wengine wanakwenda kwa Yesu na muuliza, mbona wanafunzi wako hawafungi? Kimtazamo kibinadamu kufunga ni vizuri, lakini kukaa na Yesu kumsikiliza ni muhimu zaidi. Hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu tuwe wasikivu kwa Mwenyezi Mungu, tuache kiburi kwamba tunafahamu mambo mengi au tuna mtazamo wetu, wakati mwingine ni mtazamo finyu, japo tunaweza tukafikiri kwamba ni busara, lakini sio busara. Sauti ya Mwenyezi Mungu iko ndani ya dhamiri zetu na tuifuate.